Karibu sana mwanamichezo katika habari zetu za kimichezo tuweze kukujuza mambo mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika nyanja za kimichezo. Siku ya jana kama unafahamu kulikuwa na dabi ya Kariakoo, yani Simba na Yanga, ambapo mechi iliweza kupigwa uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso na kumalizika bila kufungana. Mechi ilikuwa kali, mchuano ulikuwa mkali sana. Kwa hivyo hakuna ambaye aliyeibuka kidedea katika mechi hiyo ya siku ya jana, na matukio mengi sana yameweza kujitokeza katika mechi hiyo ya Simba na Yanga, ikiwemo tukio hili ambalo nakwenda kukusimulia hivi sasa ambalo linamhusisha mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison. Siku ya jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwake mara baada ya mechi hiyo kuisha, akiwa akiondoka zake uwanjani kuelekea nyumbani, mashabiki wa Yanga walianza kumzomea na hivyo kuweza kusababisha vurugu za hapa na pale, na baadaye kuripotiwa kwamba Bwana Morrison ameweza kukamatwa na polisi na kupelekwa kituo cha polisi pale Chang'ombe mara baada ya vurugu hizo. Na inasemekana Bernard Morrison aliweza kushambuliana na mashabiki wa Yanga na kuweza kuwajeruhi mashabiki kadhaa kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Wengine wanasema bisibisi, wengine wanasema kisu, lakini hakuna ambaye anafahamu. Huenda labda jeshi la polisi kama litafanya uchunguzi litaweza kugundua kitu gani ambacho kimeweza kufanyika ama kitu gani ambacho kimetumika kuweza kujeruhi mashabiki hao wa Yanga. Na mmoja shabiki wa Yanga ambaye hali yake sio nzuri aliweza kupelekwa hospitali kuweza kupatiwa matibabu ili kusudi kuweza kuendelea na kuendelea vizuri na hali yake ambayo alikuwa nayo hapo awali. Kwa hivyo tuendelea kufuatilia, lakini tumesikia mashabiki wa Simba pia walikuwepo pale, waliweza kuingilia kuweza kumsaidia Bernard Morrison, lakini uongozi wa Simba haujasema chochote, na tumesikia unaendelea kufuatilia kuweza kumtoa Morrison ndani kwa sababu iko chini ya mikono ya polisi na mambo mengine yataweza kuendelea. Asante sana. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha una subscribe na kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani.